Kabisa. Tutoke hapo hivyo tuangalie maswala kuhusu shughuli ya kula. Mahakama imesitisha kwa muda uagizaji wa vyakula vya GMO nchini ili kupisha kusikilizwa kwa kesi zilizowasilishwa kupinga GMO Kenya. Jaji Mugure ambaye alikuwa anashughulikia kesi hii alisema ya kwamba ametoa uamuzi huu baada ya kesi mbili kuwasilishwa dhidi ya serikali kuagiza. Yakijiri haya, Rais William Ruto amezindua kituo cha kusambaza vyakula cha Twiga eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Ruto amesema serikali itaimarisha teknolojia na uvumbuzi ili kuwezesha mageuzi katika kilimo.
It is not easy, especially in this country, to close your ears to detractors, and there are many detractors. And this morning, Steve and I had a conversation and agreed that we are going to move until you tell us to stop. I know there's been a lot of people to pull you back left and right, but I think your government and the work you've given us is to really promote foreign direct investment, promote domestic investment, and create an environment that is conducive for doing business. And there's one thing you've also taught us, to look at the positive side of people, not the negative side. If you want to see the negative side of people, you'll find so many negatives. But I think it's possible to focus on the positive things that are happening. So I want to assure Steve that we're going to sit together, as indeed the President has directed this morning, look at our framework for the special economic zones. We have got 13 privately licensed special economic zones in this country. And among them, very, very few have